E bana, karibu tena kwenye Chimbo la Wajanja, na huku kuna madini ya kutosha. Kama unaandaa orodha ya wafalme wakatili zaidi duniani, huwezi acha kumtaja King Nero Claudius. Ni mfalme ambaye historia inamtambua kwa ukatili ambao aliufanya wakati wake. Sasa tumfahamu kidogo King Nero kabla sijakutajia mambo ya kikatili aliyoyafanya enzi zake. Nero alitawala mwaka 47 mpaka mwaka 68 baada ya kurithi ufalme kutoka kwa babake Claudian, na alifariki mwaka 68 baada ya kujiua. King Nero anafahamika zaidi kwa tukio ambalo aliwahi kulifanya, tukio ambalo ni la kutisha sana. Huyu King Nero aliwahi kuchoma mji wote wa Roma kwa moto. Yaani aliuteketeza mji wote kama vile ambavyo Mungu aliuteketeza mji wa Sodoma na Gomora. Siku hii inakumbukwa sana kwa sababu ni siku ambayo King Nero aliamua kushusha kiama kwa watu wa Roma wa enzi hizo. Huyu King Nero aliupata ufalme wake kwa utata sana. Inasemekana kwamba alimpa sumu babake Claudius. Hata hivyo, Claudius hakuwa babake halisi. Alikuwa ni babake wa kambo baada ya kumuoa mamake Nero, Agrippina. King Nero alianza kutawala akiwa na miaka 17 tu, na hapa ndipo historia ya ukatili wake inaanzia. Aliamua kumuua mama yake mzazi ndani ya miaka miwili tu ya utawala kwa sababu alikuwa anapanga njama za kumpindua, na baadaye huyu King Nero akamuua mke wake Octavia, na huyu alikuwa ni mke wake wa kwanza, na pia Octavius alikuwa ni dada yake na huyu King Nero. Sasa King Nero aliamua kumtoa roho dada yake baada ya kuhisi kwamba anamsaliti. Baadaye akamuoa mwanamke mwingine Poppaea Sabina. King Nero akamuua huyu pia. Inasemekana kwamba alimpiga mateke ya tumbo, na wakati huo Poppaea alikuwa mjamzito, na huo ukawa mwisho wa Poppaea. Sasa siku ya Julai 18 Roma iliwaka moto. King Nero aliwasha moto na akauteketeza mji mzima wa Roma. Sasa baadaye akawatupia lawama baadhi ya viongozi wa kanisa, na hawa watu akawatesa sana baada ya kuwatupia lawama. Unajua, Nero alifanya mambo mengi ya kikatili mpaka watu ambao ni wakaribu kwake wakaamua kumpindua, na aliposikia anapinduliwa akaamua kujiua. Nadhani hiyo ndio history fupi ya huyu jamaa King Nero. Asante sana kwa kutazama video hii na I hope umeenjoy. Thank you.